Bana, nimetoka pale kwa Lynn Ngugi YouTube bana. Wa, na Lynn amekula moto. I hope by now mazee ushatulia bana. Sasa unasikia ile kitu yenye ilikuwa inakasirisha Lynn, or rather imemkasirisha ni ati yeye amekasirikia mambo ya amri jeshi na akakasirikia pia CS Mutua kwa sababu yeye anashangaa mbona kuna misplaced priorities ikikam ni kwa vile hawa watu wawili wanafanya kazi. Na kitu ya kwanza akianza na amri jeshi, usikii sasa Lynn Ngugi aelewi ni aje amri jeshi anaweza enda kwa church na a pledge kuwapatia over 120 million wakati hiyo church already wako na shamba ya 400K. So inamaanisha that ni church inajiweza, so hata wanaweza tengeneza pia church like hiyo 1 billion yenye wanafaa kutengeneza ni pesa kidogo yenye wanafaa kuraise. Now mahali penye swali ya Lynn inakujia ni ndio hiyo 120 million ipatikane kwa kanisa, kuna madaro mahali zenye haziko poa, healthcare system bana haifanyi kazi. Like sasa Lynn Ngugi ana feel that hizi funds zingekuwa zimewekwa place ingine rather than the president kutaka kutumia church kusettle scores zake akishindana na wale watu wa kadha wengine wenye walifanya ati sasa arudishiwe pesa zake. But unacheki hiyo story yote, wachana nayo, sio important. Usikii sasa bana, hapa hivi kwa Mutua ndio kuna mambo, na ile story yenye iko hapa ni ati Lynn Ngugi anasema aje that whatever ina happen hapa ni ukoloni mambo leo. Una get like itangwa modern day colonization, ile design yenye ni mashughuli za maslaves ni kama zinapigwa hivyo tu, ndio vile anaweza sema. Juu pia hata kama kuna kitu yenye Lynn aelewe ni how comes hii gava yetu inatakanga tu kufanya kazi na Saudi Arabia wakati tunajua Saudi Arabia si mtaa yenye ni peaceful kwa Wakenya, na si peaceful kwa Wakenya kwa sababu hiyo mtaa kuna mpaka safe houses zenye zimetengenezwa, kumaanisha that already ndio government itengeneze safe houses country ya wenyewe, already wako sure that hiyo mtaa si peaceful kwa hawa si. So swali ya Lynn ni je, mbona Kenya or rather mbona Kenya kwanza tusifunge kutravel hiyo mtaa kidogo tu, tujaribu kusort mavitu, alafu kama zitakuwa poa ndio ifunguliwe saa watu wakuwa wanaenda huko. Lakini sasa Lynn anasema ati the only reason yenye inaweza fanya foreign affairs waseme kukuwe na temporary ban alafu watu wa Ministry of Labor wakatae ni kwa sababu ile pesa yenye au mabazenga wana remit kila mwaka like ni pesa mingi. Kama Lynn alikuwa anasema ati 2021 to 2022 kuna wase 89 wenye waligenya wakiwa hizo mapande, na hiyo mwaka ase waliremit 37.8 billion. Unacheki hiyo story. Na last year sasa ase waliremit for ni 13.1 billion. So unasikia billion si pesa kidogo, like ni pesa ingine serious. So gava iko zile za haiwezi taka hizi ma remittance zipotee, juu saa zikipotea hawatapata hiyo maganji, na Lynn sasa ana jam juu hizo maganji hata zikikuja si wenyewe hatujui mahali penye ati zinaendanga ama nini. Then pia kitu inakasirisha Lynn ni ile mambo ya ile model house ile yenye ilitengenezwa kwa hivyo pande za I think ni Coastal, si ndio? Ama nimemiss penye hiyo nyumba imetengenezwa, achana hiyo part, hata si important. Enye ati ni model house ya wasee wa Kenya sana sana ma house managers kujua vile Saudi Arabia kuko, so like by the time unafika huko usifike huko kama unaenda kuchanganikiwa. Sasa Lynn anauliza mbona sisi Kenya tunataka kujifunza mambo ya kwenda huko kwa Saudi Arabia wakati badala tufunze watu wa Saudi Arabia vile inafaa ikiwa na tutreat sisi hapa hivi Kenya. Lynn amekasirika karibu dakika 40 akisemanga mambo za polling stations rada, yeye haelewi ni aje, kwani watu wa Jesus Winner na Ruto kwani wako na mradi gani? Juu Lynn haelewi ni aje ati watu wanaweza kuwa wamekuja service alafu service ikiendelea hapo hivyo mbele picha za Ruto za campaign banners zinawekwa hiyo mtaa. Uwanga mbaya.